Ni watu na watu ndo kama hivyo wameonyesha mwitikio wa kutosha tu kwake Jacqueline Wolper ambaye siku ya jana alikuwa na singo. Shughuli yake inaitwa singo hiyo ambayo mahususi kabisa aliamua kuisherekea ikiwa ni katika kuelekea kwenye kilele cha harusi yake. Kama mnavyojua, kwa muda mrefu tulikuwa tukisogeza stori ya uwepo wa harusi ya Jacqueline Wolper. Ni takriban miezi kama 5-6 nyuma tumeizungumzia hii harusi ambayo finally inaweza kusema imefika, kwa sababu mambo ndo kama hivyo yamezidi kutarada. Hadi siku ya jana rasmi ilikuwa ni siku ya singo, na Wolper alionekana before hii shughuli ifike akigawa kadi na farasi wake, na aliwatembelea mastaa mbalimbali. Tulimuona kwa Shishi, tukamwona kwa Hamisa, tukamwona kwa Zamaradi, tukamwona kwa Mama Dangote, tukamwona kwa Esma na mastaa wengine, mpaka kina Juma Lokole walipata mialiko, maana Jacqueline Wolper ni mtu wa watu. Jana imefika mastaa, of course pia wamemuonyesha mwitikio mzuri, maana wamefika kwa wingi sana kwenye shughuli yake, kwenye moja na mbili za kuipamba. Mastaa mbalimbali wamefika, mmoja akiwa ni Gigy Money kama unavyomuona hapo mwenyewe, ndivyo alidamshi kinamna hiyo na akatamba kwenye shughuli na boss move zake, akiwa amevalia kipanti kifupi hivyo na hicho ki crop top cha half shoulder. Lakini pia biharusi wetu kama mlivyomuona alikuwa ng'ari ng'ari, alitarada hadi kinoma noma, alichachuka kama kati wa pilipili hivi, akazidi kuinogesha shughuli yake kwa vituko vya hapa na pale. Of course pia ukiachiana na Gigy kuhudhuria, Hamisa Mobetto pia kama mnavyomuona alifika kadamshi, lakini pia kama mnavyoelewa kwenye swala zima la fashion, Hamisa hajawahi kukosea, amekuwa akitendea haki sana sekta hiyo, na mwanzee anakuambia kavalishwa na Mobeto Styles. Wherever she goes anatangaza pia Mobeto Styles yake kuonyesha kabisa kwamba mwenyewe anakubali anachokifanya. Mambo yalikuwa mazuri, yalitarada hadi kinomanoma, lakini pia Mrs. Bilnenga Nandela alikuwa mmoja kati ya watu ambao walifika hapo kama mnavyomuona, na yeye pia alidamshi kinomanoma na akaonekana kuwa karibu sana na Jacqueline Wolper. Najua hawa ni Wachaga wote wanapatana sana, wanapendana sana na wanasapotiana sana, so ni jambo zuri kuwa mtu wa watu. Shughuli ya Wolper imepata watu kwa sababu aliweza kuitangaza vizuri na akahakikisha inapendwa na kukubalika na watu wengi waitarajie. Hapo yupo karibu kabisa na Jacqueline Wolper wakiarudi na kufurahia. Lakini pia shoga yake wa karibu sana Gladness Fraka naye alikuwa mmoja kati ya watu ambao walihudhuria kama mnavyomuona hapo Kadamshi. Lakini pia najua tayari naye kashajifungua na alikuwa mmoja kati ya watu hao ambao wamehudhuria. Ukiacha yeye pia Tess Chocolate naye alikuwa mmoja kati ya watu ambao wamefika hapa. Lakini pia nikukumbushe shughuli ya Jacqueline Wolper imerushwa live kabisa kupitia Bona TV, na mambo yamedamshi sana. Of course sijaweza kuwaona watu wa upande wa WCB Wasafi, wengi hawajafika. Sijamuona Mama Dangote, sijamuona Esma, sijawaona wengi sana. Sijajua ni kitu gani ambacho kimewazuia wao kufika, japokuwa tuliona kadi walipelekewa na wakatangaza mpaka kuzikata hizo sare za singo ambazo zilikuwa zinaambatana sambamba kabisa sawia na kadi. Sijajua kitu gani kiliingia pale kati mpaka vitu vikawa ambavyo vimekuwa. Lakini pia all in all, shughuli imefana, shughuli imefana, shughuli imedamshi. Sasa nataka mpenzi mtazamaji ambaye umepita hapa uniambie kwa hawa masaa ambao wameonekana kwa video, Nani kwa upande wako kadamshi kuliko wengine? Maoni yako ni muhimu sana na nitapita kuyasikia. Lakini pia Zamaradi naye amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamefika kwenye shughuli ya Wolper na alidamshi kinoma noma. Sasa wewe kama umeweza kuona, umefuatilia mubashara, nataka kwenye box la maoni uniambie kwa hawa mastaa ambao wamehudhuria shughuli ya Jacqueline Wolper, yupi kakukonga moyo kinoma noma, yupi kakufanya usikie raha, yupi kafunika mbaya mbovu kwenye swala zima la kuvaa. Ukiacha hivyo, nataka pia unambie, je, bi harusi wetu alidamshi ama aliboa? Kwa sababu kumekuwepo na maneno maneno kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema bana Jacqueline Wolper hajipatii, anaharibu sana mambo zake za maparachuti na vitu kama hizo. Nakumbuka mpaka kuna baadhi walisema Wolper anatakiwa kubadilisha style za kuvaa. Watu wamemzoea sana kwa maparachuti na wakawa wanatamani avae vazi la tofauti, na of course ameweza kulihakikisha hilo, cause vazi ambalo amelivaa kwenye shughuli yake hili alikuwa alijiparachuti kama ambavyo tumemzoea. Hii ni shughuli yake, shughuli kubwa, ametaka kuonekana kitofauti na ameweza mpaka ameweza tena. Una lipi la kumwambia? Mpe hata hongera hapo chini kwenye box la maoni, na mimi nitapita hapo nisikie kile ambacho wewe umemwambia Jacqueline Wolper. Lakini pia kingine, natumia fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukukumbusha mpenzi mtizamaji, tafadhali sana endelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali tu usisahau, tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, lakini pia nakushukuru sana kwa sapoti ambayo umekuwa ukinipa, maana inanipa nguvu ya kurejea hapa kuja kuzungumza na wewe tena na tena na tena. Japokuwa kwa hivi sasa mimi sina jambo lingine ambalo ningeweza kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.